Mkoa wa Kusini Unguja ni mmoja ya mkoa unaokamilisha idadi ya mikoa mitano ya Zanzibar, ambao una wilaya mbili, wilaya ya Kusini na wilaya ya Kati. Leo tutaiangalia wilaya ya Kati hasa kupitia baraza lake la mji. Wilaya hii imebarikiwa kuwa na tunu mbalimbali ikiwemo kuwa na kiunganishi baina ya mikoa ya Kaskazini, Kusini na Mjini Magharibi Unguja. Ina vyuo vikuu, misitu ya Jozani na hata barabara za kuvutia. Baraza la Mji Kati lilitamkwa rasmi
Mwaka 2020.
likiwa chini ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, huku likiwa na majukumu kadhaa ikiwemo usafi, ukusanyaji wa mapato na uwezeshaji wa jasiriamali. Katika kutekeleza majukumu yake, Baraza la Mji Kati limefanikiwa kupiga hatua za kuongeza vyanzo vya mapato pamoja na ukusanyaji wa mapato kutoka milioni 800 hadi bilioni 1 milioni 390.
Katika awamu hii ya nane tumeshuhudia maendeleo na mageuzi makubwa katika utekelezaji wa kazi ya serikali za mitaa, hususan katika baraza letu la Mji Kati. Kwanza, imepiga hatua katika suala zima la ukusanyaji wa mapato. Baraza la Mji Kati hapo awali katika miaka 4 iliyopita ilikuwa inakusanya chini ya shilingi milioni 800, 900, lakini utakuta kwa miaka hii minne sasa Baraza la Mji Kati tunafika ukusanyaji wa shilingi bilioni 1 milioni 390, karibu na milioni 400. Na bajeti yetu imepanda kwa mwaka huu, tuna dhamira ya kukusanya shilingi bilioni 1 na milioni 700. Kwa hiyo kwa kiwango cha makusanyo kimeongezeka, lakini pia vyanzo vya makusanyo vimeongezeka kutoka 9 hadi 14 tulikuwa navyo sasa.
Sababu za ufikiaji wa malengo katika ukusanyaji wa mapato hayo ni kuimarisha na ufuatiliaji mzima wa makusanyo ya vyanzo mbalimbali vilivyopo katika Baraza la Mji Kati, ni pamoja na ufuatiliaji wa ukusanyaji wa mapato yatokanayo na leseni za biashara, faini za papo kwa papo kwa ambao hawafuati au hawatekelezi miongozo na taratibu zilizowekwa kwa na sheria. Sambamba na hilo, kufuatilia vibali vya ujenzi ambapo tunaona kiuhalisia Baraza la Mji Kati ni sehemu ambayo ina eneo kubwa la kiuendeshaji, la kiuwekezaji, lakini pia tumeweza kufuatilia ukusanyaji wa mapato kupitia chanzo hicho. Sambamba na hilo, kutoa elimu kwa wajasiriamali pamoja na ufuatiliaji wa maeneo rasmi ni ya wajasiriamali, ili hali kuona wako na sehemu ambazo zinakuwa rafiki kwa uendeshaji wa biashara zao. Sambamba na hilo, kupata vitambulisho vile vya uendeshaji wa biashara zao ili kuweza kutambulika na serikali.
Kupitia makusanyo, baraza limetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo kuwekea mazingira mazuri ya wafanyabiashara kwa kuwajengea masoko ya kisasa yenye huduma zote muhimu.
Katika kipindi cha miaka 4 hii Baraza la Mji Kati tumeweza kwanza kujenga soko kubwa la mwanzo kabisa katika wilaya ya Kati katika eneo letu la Dunga. Kama unafahamu, kwa nyuma wilaya ya Kati ilikuwa haina soko kubwa hata moja, tukitegemea wilaya nyingine. Kwa hiyo tumeweza kukusanya nguvu na kujenga soko la mwanzo la wajasiriamali katika eneo la Dunga ambalo linaweza kuchukua wajasiriamali 100 katika vizimba. Kuna mabanda mawili makubwa ambayo yana vizimba 90, lakini kuna milango ya maduka minne, kuna ofisi, kuna vyoo 10, kuna sehemu kubwa ya parking. Lakini sambamba na ujenzi wa soko hilo, Baraza la Mji Kati limeweza kujenga soko jingine kwa ajili ya wajasiriamali eneo la Kikungwi, ambao ni eneo maarufu kwa biashara ya mazao ya baharini kwa kina mama. Kuna soko pale la kisasa, soko ambalo ndani yake linaweza kubeba wajasiriamali 70.
Lakini katika soko hilo pia pamechimbwa kisima cha maji pale, maji ya uhakika kama ilivyo Dunga, na pale pamechimbwa kisima cha maji, kisima ambacho kinasaidia kwa soko, lakini na wananchi wa maeneo ya jirani ambao pale kidogo maji si ya uhakika sana. Kwa hiyo hata wananchi wa jirani wamekuwa wakipata maji kutoka katika soko lile. Lakini pia ndani yake kuna sehemu maalumu ya kina mama wale ambao wanakuja na watoto wao kuwahifadhi watoto wao na waweze kucheza kwa salama. Lakini kuna vyoo ambavyo vimezingatia mahitaji maalumu.
Mwanzo tulikuwa tunadhalilika pale kwenye mkungu pale, jua, mvua, hatuna raha, hatuna amani. Lakini sasa hivi toka kujengwa hili soko tunashukuru, alhamdulillah, tunauza, tunafanya vizuri wenyewe siku hii. Kwa hiyo tunashukuru, si hapa tunafarajika, tumejenga. Wanawake sasa hivi wa Kikungwi sasa hivi hapa, yani katika hili soko kila mmoja unamuona hapa basi ana banda lake, hatuzaliliki. Tunashukuru.
Soko tunashukuru kwa sababu mwanzo tulipoanza biashara tulikuwa tunaanza pembeni ya barabara. Pembeni ya barabara zikisimama gari ndio tunafukuzia tunaenda kuuza. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ametujengea soko, tumepata kukaa pahali pa utulivu. Pale ilikuwa tuna changamoto kidogo, jua, mvua, tunapata kuumia, na katika kufuatia biashara itabidi uwe na nguvu zako, uwe na mbio ndipo uuze. Lakini sasa hivi tunashukuru tumejengewa soko hapa, tunakaa tunauza kwa kutulia.
Soko la Dunga lilikuwa ni sehemu ya wa vijana walikuwa wamepanga meza tu barabarani, kwa kuna vibanda tu ambavyo vilikuwa havina utaratibu. Lakini baada ya kupata agizo kwa kupitia Mheshimiwa Rais kwamba mabaraza ya mji yatengeze masoko ya kisasa. Kwa hivyo baraza pamoja na madiwani sisi tukapitisha mpango kazi huo, tukaanza taratibu za kutafuta eneo. Tunawashukuru watu wetu wa misitu wakatupa ile eneo kwa kiasi, tukaanza ujenzi. Ujenzi huu kwa kweli umeleta faraja sana, kwa sababu uhalisia wa biashara ulikuwa unapanga meza za chini, lakini sasa hivi kama tunavyoona biashara sasa zinapangwa juu ya meza, zina uhakika, lakini pia ziko salama na wageni wanaopita, wenyeji wanauza. Lakini faida nyingine sasa kama baraza imeweza kuwaondoshea changamoto vijana, kwa sababu kutwa hapa wanajikushana katika kufanya biashara hizi.
Ukiacha ujenzi wa soko hilo, Baraza la Mji Kati katika kipindi hichi kimeweza kujenga kituo cha wajasiriamali kikubwa sana katika eneo la Hanyegwa Mchana, ambapo tayari linafanya kazi. Kuna mabanda 9 makubwa, kuna mita za mraba 7870 ambazo zimeshajengwa, na kuna maduka na karakana mbalimbali kwa ajili ya wajasiriamali na biashara inaendelea.
Umetusaidia wajasiriamali kutoka katika maeneo tofauti na kuja kufanya pereka zetu hapa, kwa sababu ndani ya wilaya Kati jengo kama hili halipo la biashara kama hizi. Kwa hiyo sisi tumelifurahia ujio wake na mjengo wake pia tumeufurahia, isipokuwa tu tunachokiomba kwa Mheshimiwa Mwinyi bado aendelee kutengeneza mazingira mazuri, maduka kama haya tunayoyaona. Kama ingekuwa kuna uwezekano, manake angelikata tena milango midogo midogo tukafaidika zaidi, kwa sababu wahitaji wengi wanahitaji milango ambayo ilikuwa ile midogo midogo, kwa sababu tungekuwa wengi tumejaa humu sasa hivi.
Katika kuhakikisha huduma za afya zinaendelea kutolewa kwa kiwango bora, Baraza la Mji Kati limefanya ukarabati wa kituo cha afya Dunga pamoja na kutoa vifaa tiba katika hospitali ya wilaya Murapongwe, sambamba na kujenga msingi wa ujenzi wa nyumba ya madaktari Miwani.
Tunawashukuru katika hospitali yetu tunashirikiana na wadau mbalimbali, DHMT na Baraza la Mji Kati. Kiukweli huduma yetu Baraza la Mji Kati wametusaidia sana. Tokea hapo awali mwanzo kabla ya kupewa Saifi waliweza kutusaidia kwenye swala la administration ya kutupatia kompyuta, kutupatia printer na pia kusaidia vifaa vya watumiaji kwenye mtambo wa oxygen kwa ajili ya kuwalinda, na pia wamesaidia kwa kushirikiana na mbunge, wameweza kutupatia placenta pit, sehemu ambayo ya kutupia mazalia kwa ajili ya mama pale anapojifungua na mazalia yake kutupua huko. Kwa hiyo ni matarajio, ni mafanikio makubwa sana kwetu sisi. Huduma hii ya kuzalisha ilikuwa haikuanza hapo awali, lakini kupitia Baraza la Mji Kati na washirikiana na mbunge kutimiza hili, imesaidia kwa kiwango kikubwa sana kuanza huduma ya kuzalisha hapa hospitalini kwetu.
Na hivi sasa tumeshazalisha na tushahudumikia wamama zaidi ya 2000 katika hospitali yetu ndani ya kipindi cha mwaka mmoja.
Hapo awali kituo chetu cha afya tulikuwa tunavujishiwa. Kwa hiyo tunaweza tukaondoka hapa, tukirudi madaftari, meza zote zishaharibika, mahardboard yayo yote yalikuwa yameshakwisha. Serikali kwa kupitia Baraza la Mji Kati wakaweza kutubadilishia muonekano wa mwanzo, na mpaka sasa hivi waliweza kuwezua mabati yale ya mwanzo, wakapandisha matofali juu, maana kilikuwa kifupi mwanzo. Kwa hiyo wakatuwekezea matofali kama 4 juu, wakaweza kutuwezekea, kututilia plasta, kituo nacho kikawa cha hadhi nzuri. Pia kwa kupitia Wizara ya Afya wenyewe wakaweza kumaliza kwa kuwekea mapazia, wakatuwekea madirisha, wakatuwekea tiles. Hapo awali kulikuwa hakuna tiles, ni mdongo tu afu umechimbika chimbika. Wakatuboreshea vyoo, vyoo vilikuwa vichache. Kwa watatuongezea vyoo. Tulikuwa tuna vyoo tu kule cha staff ni kimoja na vingine vya nje cha mgonjwa wanawake na wanaume. Kwa sababu wameongeza vya staff, vimeongezeka, vipo karibia vitatu. Wametuongezea pia kuna huduma ya meno, hapo awali ilikuwa haipatikani. Kwa sasa hivi kuna mpaka huduma ya meno. Hata hivyo pia wametuongezea na ma-IC, wametuwekea maabara, kuna IC na sehemu ya kuhifadhia dawa. Hapo awali pia kulikuwa hakuna hivyo vitu, tunawasha mafeni tu. Na mafeni yenyewe yalikuwa yanapatikana sehemu chache tu, vyumba vingine pia ilikuwa hakuna. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru kila chumba kina feni, tunakaa kwenye meza, kwa mazingira ni mazuri ya kufanyia kazi. Tunashukuru hiyo miaka 4 ya Dkt. Mwinyi ameweza kutuboreshea kituo chetu kikawa na hadhi nzuri kama sehemu nyingine.
Kweli mafanikio tumeyapata mengi kutokana na miaka 4 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mafanikio mengi tumeyapata. Kwanza kituo chetu kimeboreshwa, hakikuwa hivi. Sasa hivi kina huduma mbalimbali, mpaka huduma za meno zipo, huduma za mama na watoto na mambo mbalimbali yanapatikana katika kituo chetu bila kwenda kituo kingine.
Baraza limefanya ujenzi na ukarabati wa vyoo vya skuli ambapo awali wanafunzi walikuwa wakipata tabu pindi wanapohitaji huduma ya vyoo.
Ambayo tulikuwa tuna upungufu mkubwa kati ya wanafunzi tulikuwa nao hapa idadi 200 na tulikuwa tukitumia matundu 6 tu, yani kwa idadi yote ya wanafunzi wa kike na wanaume. Lakini baada ya ufadhili huo tukaongezewa kupata matundu 6 mengine ya vyoo. Kwa hivyo bila shaka imetupa faraja kidogo kupata uhalisia wa wanafunzi kwamba tutakuwa tuna vyoo vingi kidogo vya kuweza kutukidhi haja katika shule yetu.
Tumepata na ujenzi wa vyoo matundu 6, yani mwanzo tulikuwa matundu yetu ni 6 kwa 4, kwa sababu vyoo viwili vya msikitini na vilobaki ni matundu 4 ya huko. Kwa hivyo kutokana na vyoo hivyo hivyo tumefarajika sana. Ile shida wakati wa kambi ya kuwa wanafunzi wanasokotana imepungua kidogo, kwa sababu sehemu ya choo ilikuwa kidogo.
Nashukuru sana Mapinduzi kwa sababu hata hapa tulipo, kabla Mapinduzi kulikuwa hakuna skuli na wala hakujulikani kwa wala kuna kuitwa Uchukuni. Lakini baada ya Mapinduzi tunashukuru Mwenyezi Mungu katujalia tumeweza kupata skuli, ambayo skuli hii imepitia msaada wa Baraza la Mji Kati, imetenga document nini budget ikaanzisha skuli hii.
Katika kusogeza huduma karibu ya wananchi na kuimarisha mji, baraza limeamua kwa makusudi kujenga bustani maalum zitakazowarahisishia wananchi kuzipata kwa karibu ili kuepuka vitendo vya ukatili kwa watoto unaotokana na kuzitafuta huduma hizo masafa marefu.
Tumejenga bustani katika au tunaendelea kujenga bustani katika eneo la Hanyegwa Mchana.
Ujenzi wa bustani ya Tunguu na Hanyegwa, ambao bustani hii ikimalizika itakuwa ni manufaa kwetu sisi baraza, lakini especially kwa wananchi ambao kwa sababu tuna Itawasogezea huduma karibu ambayo itawanufaisha wao na watoto ambao hawataenda katika masafa marefu katika kutafuta huduma.
Sio hayo tu, baraza linatekeleza miradi iliyopo katika mpango kama kuwezesha vijana kwa kuwapa mashine maalum za kilimo, yaani power tiller, ujenzi wa visima katika maeneo ya skuli na zile za dharura. Kama hapa mwenyekiti wa baraza la mji kati Hassan Shabani anaeleza.
Pia tunayo miradi ya waheshimiwa madiwani ambayo hii inatokana kwa kila bajeti. Kwa kipindi cha miaka 4 tumefanya miradi mbalimbali ya waheshimiwa madiwani. Kwa upande wa wadi ya Cheju tuliweza kutengeneza pawatila ambayo hii imeenda kuwasaidia wakulima wa mpunga pamoja na vijana katika bonde la Cheju.
Kupitia pawatila hii kuna faida ambazo tumeziona na changamoto zake lazima zitakuwepo. Katika faida pakosi changamoto. Faida ambayo iliyokuwepo ni vijana kuwakomboa kimaisha. Kwa hiyo kipato kinachopatikana niweza kujiwezesha kivingine kwamba tumepata hichi tunafanya na biashara nyingine tukiacha na pawatila, ambayo pawatila hii horsepower yake ni 16.
Tumejenga skuli lakini tuka kikwazo maji safi na salama. Nashukuru Baraza la Mji Kati kutupatia huduma hii. Wamezunguka huku na kule kutokana na uchungu wa matunda ya mapinduzi na kuona watoto wanadhalilika sana na watazidi kupata matatizo kwa kukosa maji safi na salama. Walifanya jitihada na wametuchimbia kisima na kutujengea mnara. Hivi sasa maji yanatiririka vizuri sana. Kwa vile hata walimu sasa watakuwa afueni, wana muda mzuri wa kusomesha.
Wenzetu hawa Baraza la Mji Kati kuliona tatizo hili, tunawashukuru, walifika hapa na wametujengea mnara na kutuletea tangi. Alhamdulillah, sasa hivi tunanufaika vizuri sana pamoja na majirani wote hapa, kwa jamii kwa ujumla tunapata maji ya kutosha.
Vile vile nilikuwa kama mwenyekiti nami kuna miradi ambayo ilitekelezwa kwa ahadi za mwenyekiti. Iko miradi ambayo tumetekeleza katika bajeti yetu, tumejipangia fungu moja ambalo mwenyekiti kama mkuu wa taasisi anapoenda sehemu akakuta kuna changamoto, anayo fursa ya kuahidi kulingana na fungu lake ambalo alilopangia. Nami niliwahi kualikwa shule moja ya Machui, nikaenda pale nikakuta kuna changamoto ya wanafunzi wakitoka skuli, yale madarasa yako wazi. Kwa hiyo watu wahalifu wanaingia mle ndani, wanaharibu viti, wanaharibu madawati yale. Kwa hiyo niliombwa ombi hilo na walimu kwamba tuwatengenezee madirisha ili yale madarasa yawe katika stara nzuri. Nikiwa kama msimamizi mkuu wa taasisi ya Baraza la Mji nilitoa ahadi hiyo, nikasema tutatekeleza, nami kupitia mfuko wa ahadi ya mwenyekiti tulienda tukatekeleza, na sasa changamoto hiyo ya watu kuingia kiholela ndani ya madarasa imeondoka na tumeyaweka madarasa yakiwa katika hali nzuri na hali ya kisasa kabisa.
Ujenzi wa vituo vya daladala. Baraza la Mji Kati limejenga vituo vya daladala katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo. Lengo ni kuondosha usumbufu kwa abiria wanaposubiri gari au wanaposhuka gari wapate kupumzika au kujificha mvua na jua katika vituo hivyo.
Tunashukuru sana serikali kwa kutuwekea kituo hichi cha abiria cha wanafunzi ambapo tunafaidika kwa kukaa hapo tukitoka chuoni kwa kusubiria gari, tunapata kivuli. Kwanza tulikuwa tunakaa pale tunapata jua au saa nyingine tunakaa sana gari hazijatokea, ila kwa sasa tunashukuru sana kwa kutuwekea kituo hichi hapa, tunapata tunapumzika.
Nashukuru mpaka sasa hivi kupata hichi kituo. Zamani ilikuwa hapana, lakini sasa hivi tunashukuru kwamba hichi kituo ni kipo kinatusaidia.
Kwa upande wa utoaji wa leseni, wananchi wamefurahishwa na huduma hiyo kwa kuwa ni rahisi na haraka zaidi. Hapa wanatueleza namna walivyozipata leseni zao.
Na nimefanya mchakato wa kuulizia majirani ni jinsi gani unaweza ukapata leseni, nikaelekezwa kuja hapa wilayani. Nilifika jana mchana mida ya saa 8. Namshukuru Mungu nimepata huduma nzuri jana, nikapewa kodi namba ya kwenda kulipia, na leo nimeenda kulipia kodi namba mida ya saa 7. Na muda huu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa huduma nzuri ambazo wametupatia wahudumu, na mpaka sasa hivi nimepata leseni yangu.
Changamoto yoyote kwa kweli mimi sijaiona, kwa sababu nimekuja jana nikalipia, baada ya kulipia na leo nimeambiwa nipate, nimeipata na sijachukua muda wowote au changamoto yoyote sijaipata, na mpaka sasa hivi nimepata leseni yangu hii hapa, narudi ofisini kwangu hivyo.
Prosesi zinakuwa hazichukui muda mwingi, niseme pengine ni robo saa au nusu saa. Yani inakuwa ni mtu tayari anaenda kulipia, tayari anapata leseni yake muda huo. Mtu binafsi anatakiwa awe na kitambulisho cha Mzanzibari, Mtanzania au driving license. Ni kwa kampuni tunachukua TIN number.
Kwa upande wa usafi wa mazingira, baraza linaendelea na ukusanyaji wa taka katika maduka na hotelini, huku likiendelea kushajihisha wananchi kuendelea kufanya usafi katika maeneo yao kwa lengo la kuweka mji safi na wenye mvuto zaidi, sambamba na kuepuka maradhi.
Katika kipindi cha miaka 4 tumefanikiwa kukusanya taka ambazo taka hizo zimezalishwa katika maeneo ya mahotelini pamoja na madukani. Lakini pia ofisi ya Baraza la Mji Kati ina eneo lake la kitalu. Kitalu hicho kina aina ya mimea mbalimbali. Kuna mimea ya mifenesi, kuna mimea ya michungwa, kuna mimea ya midimu na mengi mengineo. Kwa hiyo tunafanya hivyo kuanzisha hicho kitalu chetu ni kwa sababu ya kuenzi na kudumisha urithi wa kijani, kitaalamu wanaita Green Legacy.
Baraza hili haliishii tu katika kutekeleza walioagizwa, bali lina mipango madhubuti ya kufikia maendeleo makubwa zaidi.
Kama baraza bado pia tuna target kubwa sana kuona kwamba namna gani tunaondoka hapa tulipo tunakwenda vingine. Moja ya strategic yetu plan ambayo tuliipanga kama Baraza la Mji Kati, na mimi nikiisimamia kuhakikisha ndani ya miaka 5 ijayo baraza la mji linaondoka kuwa baraza la mji na tunakwenda katika manispaa. Kwa hiyo kwa mashirikiano pamoja ya wananchi kwa ujumla, lakini mashirikiano ya madiwani, mashirikiano na timu ya management, timu ya watendaji ambayo inaongozwa na mkurugenzi, tunaweza tukafikia ndoto hizo iwapo tukishirikiana kwa pamoja.
Heko Rais Dr. Mwinyi, heko viongozi wa Baraza la Mji Kati. Hakika ameahidi na ametekeleza.